Bwana, mambo vipi?
Bwana safi, niko poa kabisa. Na maana siku tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana. Tulitoka global size unapotuona tumevamia kipindi kile, kipindi cha mambo mengine kabisa. Lakini sasa tumevamia kwa sababu hawa ma MC na Mr. Misondo wamevamia Zanzibar. Zanzibar kule kuna masuala ya dini, kule wao wanapiga madufu, lakini mwisho wa siku leo Singeli imevamia pale. Na MC anapanda kwenye stage, yani ma MC wamevamia kule.
Unamaanisha kwamba
Na Mr. Misondo kavamia, yuko kule leo.
Zanzibar.
Zanzibar imevamiwa leo. Singeli itapigwa pale. Watu na dalizi zao leo wataruka sana pale Zanzibar.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba leo Zanzibar imekuwa kiburudani zaidi.
Leo Zanzibar imebadilika. Leo hakuna masuala ya kuvaa dalizi wala nini. Dalizi watu watazizoa zile wataziweka juu ya enga. Leo wataruka sana Singeli pale.
Bwana,
Yeah.
wanaingia sasa, wapo na Azam. Wewe upande wako ni upi?
Kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Mnandi Junior, mfalme wa nyika. Mnyama ambaye anaogopeka mwituni. Tembo mkubwa sana kuliko simba. Simba ni mnyama mmoja wa kawaida sana, lakini akishaunguruma, sisi mizi, kunguru, wote waliokuwa mwituni wanalala kama nyasi. Yaani tembo na ukubwa wake wote ule, lakini analala mpaka mnyama amalize shughuli zake, afu ndo anainuka kuendelea na maisha. Kwa hiyo mimi ni mfalme wa mwitu na hapa naunguruma kuelekea kwenye bonanza linalopigwa kule Zanzibar kule, ambaye shughuli imeingiliwa kule. Disco limeingia Masai.
Kwamba ni bonanza,
Ni bonanza.
sio kwamba ni kombe la CRDB.
CRDB wakati wanacheza wa MC na Mr. Misondo. Sawa? Watu muziki unapigwa, MC anapanda kwenye stage, anatangaza, anatambulisha watu wake kuelekea kwenye shughuli. Ile kuna shughuli leo. Hakuna mpira.
Kwa hiyo ni shughuli ya vijola kama vijola.
Kuna vijola, afu Mr. Misondo kama kawaida mzee wa makoti. Leo anatumbuiza pale. Leo kutawaka moto pale Zanzibar.
Unaona kwamba leo ni Yanga ambaye anatoboa ama ni Azam ambaye anatoboa?
Mi binafsi mpira huwa na uheshimu. Sikuwaga sipendeki kuzungumza kishabiki. Mimi nataka kuzungumza vitu vilivyonyooka, short and clear. Kitu kilichonyooka. Binafsi ukiangalia kwenye ligi kuu matokeo yao yanawiana, yani ngoma draw. Yani kama ni mzani unga na jiwe linafanana. Ngoma iko hivi, iko level. Maana yake iko sawa. Wamefunga magoli 4, kila mmoja na pointi 3. Na kila mmoja akachukua pointi 3 kwenye mechi ya ligi na magoli 4. Maana yake ngoma draw. Na nani wanaenda kukutana kwenye mchezo wa tatu. Huo mchezo nimeuangalia kwa mtazamo mrefu kwamba Azam performance yao ni nzuri sana kwenye ligi kuu kuliko vilabu viwili hivi vikubwa hapa Tanzania. Azam wana wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo ile mechi nikimwangalia Sop ndio mchezaji pekee toka ligi ianzishwe au mashindano yaanzishwe kwa Tanzania. Hakuna mchezaji ambaye aliwahi kupiga hat-trick kwenye finali. Hat-trick watu wanapiga kwenye ligi kuu, sio finali. Hata Aziz Ki alipiga kwenye ligi kuu ya kufunga msimu. Alipigaga mwanzo ana hat-trick kama mbili hivi msimu huu. Lakini huyu Sop, nadhani sabuni unaipata Sop, sabuni moja ya kipande ile. Unaipata ile nyeupe ile, ndio inaitwa Sop.
Kwa hiyo unamaanisha?
Iliwaogesha kwenye finali. Hat-trick ilihusika pale Arusha. Nadhani unakumbuka. Sasa yule mtoto yupo na yule mtoto sasa hivi yuko wa moto. Sio unanikumbuka? Kwenye ligi kuu kumbuka aliweka kamba mbili yule.
Nakumbuka.
Kwenye mechi ya goli 3 yule mtoto aliweka kamba mbili.
Ndio.
Kuzote aliweka yule mtoto Sopu. Kwa hiyo Sopu ni mtoto mmoja na balaa sana. Kwa hiyo maana yake jamaa wananchi anawaweza. Yaani Diarra kashafungwa goli 5 na Sopu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba na leo anaenda kumaliza nao.
Leo Sopu anamalizana nao. Na wasiwasi leo sio hat-trick. Leo ni double hat-trick. Sababu kuna Sopu, kuna double hat-trick, kuna Sopu, afu kuna mtoto anaitwa Faisal Salum, Feitoto, miguu ya dhahabu kutoka pale Zanzibar na Tanzania na Chamazi kiujumla.
Ase unanitisha. Kiungo wao huyo. Si ndio kwao huko lakini.
Ndio maana nimekwambia kuna hat-trick mbili, double hat-trick wasipojiangalia hao watu wawili hao.
Kwa hiyo wewe upo kwa Sopu, upo kwa Faisal.
Mimi binafsi nipo kwa wote hao wawili. Nipo kwa mtoto wa Tanga na nipo kwa mtoto wa Zanzibar.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba wewe ni leo unashabikia Azam.
Mimi nipo Mr. Misondo moja kwa moja. Ndio nilipo. Hakuna mtu ambaye anapenda MC tu anatangaza tangaza. Watu wanapenda ule muziki. MC kazi yake kutambulisha wageni kuja kwenye shughuli. Ndio jukumu la MC. Lakini ule muziki ndio watu wanaruka. Hivyo MC akiwa anatangaza mnacheza pale. Watu watakuwa wanapiga makofi wanashangilia. Lakini huwezi kumuona mtu mwili wake unatikisika. Lakini Misondo pale ikiguswa pale, kila mmoja anaruka. Hata kama hujataka kucheza, wale wazee wa makoti wakigusa, wewe mwenyewe lazima uruke.
Na ukikaa ukitulia koti lako linacheza lenyewe.
Koti lako lazima licheze. Kwa hiyo binafsi mimi napenda Misondo. Na leo nipo upande wa Misondo. Ninawapa 75% wana wa Misondo kuniletea msondo uliokuwa sahihi hapa nyumbani.
Msemaji wao wa watani wako anazungumzia Ally Kamwe, anasema kwamba leo watauana, na pia anadai kwamba kuna anacheza na Azam ila kuna watu wamejiingiza kule kushabikia wao, shughuli haiwahusu. Hili halikuwa dongo la kwenu hili?
Binafsi sio hilo tu, alianza kuzungumza. Saizi unajua blender yao saizi inakaribia kufika kileleni mlima Kilimanjaro.
Nenda tena.
Sasa kumbe nini? Wao wamepewa blender, kombe linaweza kuwa vile bwana, shaka kuona kombe liko vile. Ile blender nyumbani mimi ninayo, na kama unaweza kuja twende nyumbani nikakuonyesha blender yangu.
Nakuja kuichukua hiyo.
Njoo ichukue nyumbani afu
Na matunda yangu, unajua mimi nalima sana matunda eh. Kwa hiyo na matunda yangu nafikiri itanisaidia kutengeneza juisi.
njoo uchukue blender yangu, itakusaidia kutengeneza juice. Njoo nyumbani. Blender mimi ninayo kule. Kama ile. Saizi iko inaenda kileleni. Wewe umesikia inazungumzwa?
Sikuwa nimesikia kabla.
Hujawahi kusikia?
Nilikuwa naona wanasema wanapeleka kombe, sio blender.
Sasa umesikia inazungumzwa, ndio maana nakwambia ile blender. Ningekuwa kombe ningekuwa tunazungumzwa. Lakini ile imepelekwa blender. Yeye kwa anatangaza shombo za mpira, anatangaza sisi tumepeleka sijui vitu kaniki kule si nini. Watu wamekaa, wamefocus kwenye akili yao tupeleke nini. Sio tumeshauriwa na mtu, ni Simba wamekaa wamedesign tupeleke nini. Na tulitengeneza pesa kwenye serikali. Na mama alitamka kama unakumbuka. Hii sio mara ya kwanza, ikiwezekana hicho kibegi mkipeleke kwa mara nyingine. Kama unakumbuka.
Kile kizungumzwa sana siku ile.
Unakumbuka eh? Mama alikizungumza.
Yaani mpaka wao ushindi wao ukazimwa.
Sasa wao na siku yao tamasha, si ndio kibegi kimefanyaje?
Ndio kikakliki zaidi.
Kimefika kileleni. Kwa hiyo kimetrendi kuliko siku yao wananchi. Kwa hiyo sisi ndio watu wa kudesign vitu. Yaani sisi tunakaa tunatafakari tuanzishe kitu gani ili kuimati. Tulianzisha Simba Day hapa.
Ndio.
Imeanza 2008. Lakini walikuwa wanakuja na kanga nyekundu wanafunga pale. Wana mambo walikuwa wanamaanisha wenye mimi siyasemi. Lakini kuna watu wamekaa chini wamevucha sikio, nyinyi acheni ujinga.
I see.
Wenzenu wanapata faida humu.
Ndio.
Sawa, mbona wanajaza viwanja? Alafu kiingilia 5,000, 10,000, 20,000 mpaka 200,000 wanapata hela. Kwa hiyo wanakuja kukumbuka shuka. Sasa zamani tuko Tabora, wao ndo kwanza wako Chalinze. Sasa mpaka tufikie leo. Yaani wao ndo kwanza wako Chalinze, sisi tuko Tabora.
I see. Sasa tuangalie namna gani wao wapo huko mlishindwa kufikia hapo. Tuanzie hapa kwanza. Msimu umeisha, umekosa ubingwa, umekosa nafasi ya pili, umeangukia shirikisho. Msimu wewe kwako yaani wewe kama wewe unaweza kuzungumziaje?
Msimu sisi tunaweza tukauzungumzia vibaya kwa mtazamo mmoja wa hapa ndani. Lakini mimi bado msimu kwangu mzuri. Ndio maana hata nikiwa nazungumza na media nafurahi, yani natabasamu. Siwezi kuwa mnyonge kwa sababu najua mazingira ya Tanzania. Ligi ya Tanzania inaendeshwa kisiasa. Haiendeshwi kwenye uhalisia. Mtu mmoja anadhamini vilabu vitano. Saizi kashajidhaminia tena vingine viwili, ikiwemo King Gold na Pamba ya Mwanza. Saizi yote tayari kashaingiza udhamini. Maana mwakani kabla ligi haijaanza na pointi 42. Sasa paliko baki basi mchuzi juu tena unaongezea. Yaani ubwabwa ule ukishajiweka mchuzi kidogo pale unajazia jazia tu. Unashuka ule vizuri.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba tayari kashachukua ubingwa mwingine.
Yaani hapo anajitengenezea tayari kashachukua ubingwa mwingine. Sasa nawaambia viongozi wangu wa klabu ya Simba, hao ambao walikuwepo saizi nadhani hawawezi kulipambania hili. Ila wao wakiondoka, wanaokuja ambao wanaitakia mema Simba, naamini hatuwezi kwenda kuanza msimu bila wa jamaa kujitoa kwenye vilabu. Na kama hawataki kujitoa, tuna mamlaka makubwa kuandika barua kwenda kwenye mahakama ya dunia, FIFA. Wao ndio wenye mamlaka wao mpira wao duniani. Sisi wote ni daraja tu. Unapokuwa na polisi kuna polisi posti, afu kuna kituo kikuu cha polisi kama mahakama. Kuna mahakama ya mwanzo, afu kuna mahakama kuu. Kwa nini? Mahakama ya mwanzo maana inachukua kesi ndogo ndogo. Alafu kuna mahakama kuu. Ina maana FIFA ni mahakama kuu. Kwa hiyo nawaomba viongozi wangu waliokuwa sahihi wanaitakia mema klabu ya Simba, kabla msimu haujaanza, barua mapema tu TFF, jamaa ajitoe kwenye hivi vilabu ambaye kazamini. Amegoma. Na hao TFF wamegoma. Tuna mamlaka kuomba nakala kutoka kwao. Sisi tutaenda mbele zaidi.
Nimesikia kwamba anarudi Babla na kama Babla ndio kiboko yao.
Hapana, Babla sio kiboko yao. Sisi kabla ya Babla sisi tunawakanyagisha tu. Babla sikaja juzi. Alipita magoli. Kumbukumbu yangu wakati tunafanya yetu. Akaja South Africa ambaye wakatengeneza majungu akamchukua akafa kukaa. Mtu mzuri hawezi kukaa gereji. Yaani elimu yako ya kwenda kufundisha watu darasani kule VETA wasomee magari eti ukakae gereji ufundishe sasa pale kushika spana.
Kwamba
Yeye sio jukumu lake. Hawezi kukaa pale kushika spana. Kwa hiyo moja kwa moja ameondoka ameenda kwenye sehemu yake kule kule ya kufundisha wanafunzi VETA. Yule ni mwalimu wa VETA, hawezi kumpeleka gereji. Wewe mwalimu wa VETA umpeleke gereji akafundisha watu kushika spana? Wewe ushawahi kuona? Na ndio maana aliondoka pale.
sijawahi.
Babla ni mwanamama shupavu. Watu wengi walisema mwanamama atafanya nini huyo? Babla ni bonge la wanamama duniani, sio barani Afrika. Unakumbuka wakati anaanzisha michakato ile ya kufuatilia mambo fulani hivi. Unakumbuka kuna mtu alikanyagishwa kwenye udhamini wa jezi Simba, unamjua? Ile hii sport unaipata hii sport? Ile ilikuwa anatengenezea jezi moja fake sana. Alafu tunanunua jezi 30,000. Tulikuwa tunapigwa sana.
Ndio.
Lakini mama alivyoingia akasema usimtanie. Jezi hii sio ya klabu ya Simba hii. Simba ishakuwa zamani. Simba kama madini ya Tanzanite. Ndio dini ghali duniani, sio barani Afrika. Hujui hilo? Tanzanite dini hilo linapatikana Tanzania tu. Alafu leo hii Tanzania ikaonekana maskini. Ndio sawa na Simba. Simba ni dini ya Tanzanite. Ndio maana hata wao kijagi chao walivyochukua walisimama wapi? Walisimama pale Karume? Au walisimama VETA? Maana walipita. Au walisimama Keko Machungwa? Au pale Furniture walisimama? Lakini walisimama wapi? Kwa nini wamesimama Msimbazi? Ndio sehemu yenye thamani.
Sehemu ya thamani.
Sherehe siku zote lazima ifanyike sehemu ya zamani. Huwezi kukodi ukumbi 100,000 afu ukawapeleka watu wenye thamani kubwa, sio kweli. Utapeleka watu wa 200 200 kama mateja utawapeleka. Sawa, lakini mwenye thamani lazima ukakodi ukumbi wenye thamani kama Serena Hotel. Serena Hotel wanaenda mateja.